Nisikilize. Kuna wivu na watu wana wivu kuhusiana na kazi zako. Angalia Yakobo 3:14. Kuna kitu nataka nikuonesha. Tuanze 13. Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri, kwa upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu. Ndugu za Yusufu walikuwa na nini? Na wivu wenye uchungu. Ni nani yeye ainuke? Ni nani yeye afanikiwe? Listen to me. Kwenye kizazi tulichonacho, kuna watu wakiona unainuka kisiasa watataka wakuzime, wakuue, wakupoteze. Who are you? Where are you going? Where do you think you are going? Kuna watu wakikuona unainuka kibiashara wanatamani wakuzime. Who are you? Unainuka unaenda wapi? Hili jambo alikuanza na wewe, lilianza na Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndugu zake walipomuona, ndugu zake, and listen to me, maandiko yanasema hawa ndugu walikuwa ndugu zake wa damu, sio ndugu zake kama leo kwenye siasa za siku hizi za Tanzania na Afrika kwamba ni mtu wa mbalimbali. Ndugu wa damu. Unaenda wapi? Wewe ni nani? My God. Wanasema walipomuona, walipoona anavyosoma, walipoona bidii yake kwenye masomo, wanasema huyu jamaa anaenda kutoboa. Yeye ni nani kwenye ukoo mzima asome namna hii na anaonekana kabisa anaenda kufanikiwa? Who is he? Who is she? Yeye ni nani? Maandiko yanasema wakaanza kuandika mikakati, wakaanza kufanya intelijensia, wakaanza kufanya strategy, wakiwa wanamuona tokea mbali, lazima tumzime. Sometimes unaweza ukaziona skendo za watu fulani, usiwe shabiki wa skendo, kwa sababu kuna skendo zinatengenezwa ili kuna watu wazimwe nyota zao. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama una dreams za kuwa mtu mkubwa, usiwe na haraka ya kushabikia skendo. Otherwise, kama wewe ni mtu wa kawaida, watu wa kawaida wote ni wapiga kelele. Watu wote ambao wana maono, kuna namna uwaga wanaishi, hawashabiki mtu anapofeli. Wakiona mwenzie anafeli, wanafikiria, mimi je, nikifikia pale natoboaje? Alipoangushwa yule, mimi nitasimamaje? Alipopigwa yule, mimi nitatoboaje? Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema wazi, walipomwona mbali walianza kumfanyia intelijensia, wakaanza kuratibu. Maandiko yanasema wakapanga mipango ya kumua. Angalia intelijensia yao ilivyokuwa. Angalia. Angalia. Mstari wa 10. Jesus. Mstari tuko wa 10, 19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamue. Tunamua nani? Sema mwenye ndoto. Tunamua nani? Wanasema mwenye nini? Tukamue mwenye nini? Hawa shetani anaga dili na watu wasio na ndoto. Watu wanaolala, kula na kunywa, wanaenda chooni wamemaliza. Shetani ana dili nao. Shetani mara zote anatafutaga watu ambao wametengenezwa kwa ajili ya watu. Watu ambao wameumbwa ili kuleta matokeo kwenye taifa. Listen to me. Shetani hatafutagi mtu ambaye hana ndoto zozote za kibiashara. Wale wenye ndoto za kibiashara shetani anawatafuta. Twende tukamue, twende. Wanapanga mipango. Joseph anatokea, yule bwana ndoto, yule mwenye maono, anajidai atakuwa mwanasiasa, tutaona kama atafika. Anajidai atakuwa mfanyabiashara mkubwa, tutaona kama atafika. Anajidai atakuwa mhubiri mkubwa, tutaona kama atafika. Anajidai atakuwa mtu mwenye familia nzuri, tutaona kama atafika. Kwa sababu unaonekana una ndoto, there are people who are planning for evil against you. Niko hapa kukuambia mipango yao na ratiba zao hazitafanikiwa. Nasema Bwana atawadisappoint. Bwana atawadisappoint adui zako. I'm here to tell you, Bwana atawadisappoint adui zako. Piga.
Kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Maandiko yanasema wakapanga wakasema tutamuua bwana ndoto. Ndoto zako hazitakufa. Hautakufa kabla ya wakati wako. Hautakufa kabla ndoto zako hazijatimia. Hautakufa kabla jamaa zako hujaona wakifanikiwa. Hautakufa kabla ya kuona watoto wa watoto wako. I'm here to tell you ya kwamba Mungu aliye hai ataulinda uhai wako, atakulinda mbali na kaburi, atakulinda mbali na silaha, na kila silaha itakayofanyika kinyume chako haitafanikiwa, na kila ulimi ambao unainuka kinyume chako Bwana atahukumu kuwa mkosa. Maandiko yanasema na huu ndio urithi wako, na huu ndio urithi wako. Wakati wanakutafuta wameweka silaha kwenye kibindo, wameweka bunduki kwenye mfuko, hawatakupata wewe, hawatakupata wewe, hawatakupata wewe, hawatapata watoto wako, hawatapata biashara zako, hawatapata ndugu zako. Mkono wa Bwana utakuwa juu yako, utazingira biashara zako, utazingira kazi zako, utazingira familia zako. Hata wakipanga wakisema watakuua, hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Walipanga kumuua Yusufu lakini hawakufanikiwa kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Kama ambavyo ilikuwa kwa Yusufu, hawatafanikiwa. Piga kelele dominion. Piga kelele dominion. Piga kelele sema I'm in charge. Piga kelele sema I'm in charge. Sit down. Maandiko yanasema wakasemezana wao kwa wao. These people were intelligent people. They were just planning. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. So they see your star is coming. They see your dreams are coming. Umeanza biashara, unaona biashara zako zinasogea. Kielimu ndo unazidi kusogea. Do you think they are not planning? Hawakuambii tu. Wakikuona hivyo wanakuchekea, lakini kule sirini wanakupangia mabaya. Wanasema huyu jamaa hatatoboa. Hatatoboa. They are planning. So I want to tell you, Mungu anapokupeleka kwenye nafasi, kuna watu ambao watapanga kinyume chako. In this journey of dominion, you must understand, kuna watu watakuwa kinyume na wewe. Watakupangia mabaya. I want to tell you, kuna watu wanajisikia vibaya wakiona kanisa hata liko hapa. Wanajisikia vibaya, wanajisikia kama wangekuwa ni wao. Haya. I'm here to tell you, tuko hapa for so long and I'll be here for so long. Unanielewa ninachoongea? Hatutembei kwenye ratiba zao, tunatembea kwenye ratiba ya Bwana. Hatutembei kwenye maono yao, tunatembea kwenye maono ya Bwana. Hatutembei kwenye ratiba zao, tunatembea kwenye ratiba za Bwana. Hatutembei kwenye ndoto zao, tuna ndoto za Bwana. Na kwa sababu tuna ndoto za Bwana, za kwao zitafeli, za kwao zitafeli, za kwao zitafeli. Ya Bwana itasimama. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. We are not afraid of them. We are not afraid of them. We are not afraid of them. We are getting better day after day. We are getting better day after day. We are in charge, man. We are in charge, man. Piga kelele, we are in charge. God has trusted us. Bwana ametuamini. Sio kwa bahati mbaya. We are in charge. We don't care what they are planning. Haijalishi wanakaa vikao usiku. Haijalishi wana ratiba zao usiku. Sisi hatuogopi. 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 We know for sure that Jehovah God is with us. Tunajua kwa hakika ya kwamba Bwana yu pamoja nasi. We will never get afraid. Simamia ndoto zako. No matter what. Make sure unasimamia ndoto zako. Hata kama wakikusagia meno, unaambia mtasaga meno, mtakula meno, mimi ndoto zangu lazima zitimie. Hata kama mnandita na hasira, ndoto zangu lazima zitimie. Hata kama mtaloga, sisi ukienda kwa waganga, mganga mwenyewe atakwambia hao watu wamebarikiwa. We are too much blessed to be cursed. Tumebarikiwa vya kutosha, hatuwezi kulaaniwa. Maya kabaradabaya.
Tengenezwa. Sisi ni mshale uliosuguliwa kwenye podo la Bwana, na tumeachiwa na Bwana kwenye taifa la Tanzania, na tumewekwa na Bwana kwenye mkoa wa Dodoma, na tumewekwa ili kwamba tukatawale, tukatawale. We are here to dominate. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Ukitaka kufa mapema, endelea kuwa na kisirani, kwa sababu ndo kwanza kumekucha. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Haya bahadas. Rekatara bahada. Bwana Yesu asifiwe. Now, naomba tuendelee. Keti. Maratasata. Haya ya. You know what? I feel the word. Neno la Bwana ni tamu kwenye mifupa yangu. I feel like kuna mahali ambapo Bwana anatupeleka. Do you know there is God in us? Kuna Mungu yuko ndani yetu. Yeah, I'm in charge. I'm in charge. I'm in charge. I'm in charge. Hallelujah. Haya. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamue. Nao wakaanza kuitana, twende tukamue, tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali, kama kawaida yao, tabia ya uongo. Oh. Nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Now, see. I said, okay, let us kill him. Alafu tuone kama vijindoto vyake vitatimia. Usiogope bro. Hata kama wakikupangia kwamba wataua ndoto zako, usiogope. Wanaweza wakafikiri wana uwezo wa kukua. They can't. Mtu yeyote aliyepangiwa na Mungu hauawi kirahisi. Aliyeandikiwa na Mungu hauawi kirahisi. Watatengeneza mishale ya kichawi. Tuna ngao katika ulimwengu wa roho. We are untouchable. Hatugusiki kirahisi rohoni. Wakipanga mipango katika mwili, we know that Jehovah is our shield. They cannot kill us in the flesh. We are unkillable. They cannot kill us, man. We are covered with his glory. We are covered with his power. Jehovah is our shield. Bwana ndiye ngao yetu. Hatutaogopa wanapoachilia upinde wa upinde ukuu atupige kwenye ukuta. We will never get afraid. Tumeandaliwa kwa ajili ya Bwana. Hatuwezi kuuawa kirahisi. Hatuwezi kufa kirahisi. Mipango yao itakuwa kama maji, itapaa kama mvuke, haitafanikiwa. Why? Jehovah is with us, man. Mashaka bararaba. I know sometimes kuna watu wanafikiri sisi ni watu wa kawaida. Sisi sio watu wa kawaida. We are dangerous more than wizards and witches. Sisi ni hatari kuliko waganga na wachawi. Let them come and they will scatter. Waache waache, vita hii ndo kwanza mbichi, watatawanyika. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Walifikiria kwanza wa kwamba watampoteza Yusufu, but the time came, wakati ulipokuja hawakuweza kufanikiwa. Listen to me, don't get afraid. Don't get afraid. Usiogope wivu wao. Wivu wao utawatoa jasho, wataenda chooni, watarudi, watakuta tuko hai. Nasema watakuta tuko hai. Nasema tena watakuta tuko hai. Watakuta tena tunapumua. Watasema tuondoke, watatukuta tupo. Kwa sababu Bwana ndiye nguvu zetu na Bwana ndiye jabali letu. Hatutaogopa chochote. Hatutaogopa chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Kando kando ya majani mabichi yeye Aya, andaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu. Haleluya! Watakuta tunafurika, watakuja asubuhi tunafurika, watakuja mchana tunafurika. Wanakuja kwenye ofisi yako wanakuta wateja wanafurika, wanakuja kwenye familia yako wanakuta chakula kimefurika, wanaenda kumwangalia mme wako ndo kwanza ana shine man. Listen to me, Bwana amenipaka mafuta, amenipaka mafuta kwa ajili ya Tanzania. I will never die like a chicken. Marasco peliga baradaya. I will never die like them. Sitakufa kama wao, sitapotea kama wao. Unafikiri kwamba sisi tunakufa kama kuku? Kwamba tumeamua leo tumuue, kesho tutamkuta amekufa? They will die like chickens. Wao ndio watakao kufa kama kuku. We will never die like. We know who we are. We know who we are. Mkuu ni yule aketie ndani yetu kuliko yule aliye katika ulimwengu. Silaha za mwili hazina nguvu juu yetu. Silaha za roho hazina nguvu juu yetu. We are covered. We are covered. We are covered. We are covered. Piga kelele, we are covered. Piga kelele, tumefunikwa. Haya bahades. Aya, aya, aya. Waache wapange, waache waratibu. Kila silaha iliyopangwa kinyume chetu haitafanikiwa. Na kila ulimi unaoinuka kwa habari ya hukumu, Bwana atahukumu kuwa mkosa. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Sema Baba yuko ndani yangu. I'm in charge, I'm in charge. Piga kelele, I'm in charge, I'm in charge. Sema I'm in charge, I'm in charge. Hakuna hali itakayoniendesha. Sitaendeshwa na magonjwa, sitaendeshwa na taarifa mbaya, sitaendeshwa na mipango ya adui, sitaendeshwa na ratiba zao. I'm in charge, I'm in charge, I'm in charge. Nimesimama kwenye nafsi yangu, nimesimama kwenye nafasi yangu. Sitaendeshwa na adui zangu, sitaendeshwa na wanaonichukia. Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni nguvu zangu. Wao wamekuja na mishale, wao wamekuja na mikuki, lakini sisi tunakuja kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. We are untouchable, man. Shaka baratos kebaradias. Makarabasateleba. Shatalakatalia. Rosatalakadia. Jakatalia bai. Makayakatalia. Maandiko yanasema haya, twende tukamu. Ruben akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Ruben akaambia msimwage damu, mtupeni katika birika iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudisha kwa baba yake. So Ruben akataka amuokoe. Mstari wa 23, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Watakuvua nguo lakini hawatakuvua maono. Haujanielewa bado? Watakuvua nguo lakini hawatakuvua maono yako. Maandiko yanasema alipofika Yusufu, wakatoa vazi lake wakamjeruhi kwenye mwili wake, lakini hawakuvua ndoto zake. Nasema ndoto zako hazitakufa. Nasema watakusemea maneno ya uongo, watakusemea maneno ya aibu, lakini maneno ya aibu hayatakuharibu. Maneno ya aibu hayatakufikisha mahali pa fedheha. Maneno ya aibu hayataua ndoto zako. Mwenye ndoto hafi kirahisi. Hafi kwa sababu amesemwa vibaya, hafi kwa sababu amechekwa, hafi kwa sababu ametukanwa, hafi kwa sababu ametupwa gerezani. Mwenye haki hata kama ametupwa gerezani, mwenye haki hata kama ametupwa pabaya, amesemwa vibaya, my God, it is the time for him to shine. Ni wakati wake wa kung'aa. Kila wakati unapoona umevuliwa vazi moja na adui zako, ujue kuna vazi lingine bora linakuja. Piga kelele haleluya.
Yusufu, ndugu zako wamekutoa vazi la kawaida, kuna vazi la ufalme linakusubiri. I don't care wananisemaje. I don't care wanapanga nini kinyume changu. What I know that Jehovah has got good plan for me. Na yajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Haya ni mawazo yaliyo mema na ya amani. Wao wanataka waniue, mimi nina ndoto kwa ajili ya Bwana. Sema I'm unkillable. Sema I'm unkillable. Sema siwezi kuuawa na wachawi. Siwezi kuuawa na waganga. Siwezi kuuawa kwa risasi. Siwezi kuuawa kwa upanga. Siwezi kuuawa kwa ajali. Siwezi kuuawa kwa moto. Hakuna kifo cha bahati mbaya kwangu. Nimebeba ndoto ndani yangu mpaka ndoto zitimie, mpaka ndoto zitimie. Sawa na neno la Bwana, kwa wingi wa siku nitakushibisha. Nitashibishwa siku, nitashibishwa siku, nitakula siku mpaka nitakaposhiba. Nitakaposhiba ndipo ndaongea na baba kwamba mzee, siku zimetosha. Lakini hakuna mwanadamu anayevuta oxygen anatoa carbon dioxide atakayeweza kuniua. Hakuna mwanadamu anayevuta oxygen anatoa carbon dioxide anayeweza kuniua. Nimezingirwa kwa ukigo. Hakuna. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Tanzania mpaka itasikia sauti yako. Nasema Tanzania mpaka itakapoona biashara zako. Tanzania mpaka itakapoona miradi yako. Tanzania mpaka itakapoona nafasi yako. Hautaondoka kwenye uso wa nchi. Hautaondoka kwenye uso wa nchi, kwa sababu Bwana ana mipango pamoja na wewe. Kuna mipango anayo kwa ajili yako, kwa ajili ya taifa la Tanzania. I'm here to tell you, you will never die prematurely. Hautakufa kabla ya wakati. No devil that will kill you, no demon that will kill you, no wizard or witch that will kill you. Jehovah God will be on your side. Na Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna mganga wala mchawi, mpunga pepo wala mwenye pepo anayeweza kuwa juu yetu. Bwana akiwa upande wetu, nani? Nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? We are taking over. We are in charge. We are unkillable. No devil that will kill us. No demon that will kill us. We know for sure that Jehovah Makorabashate yakabahari Mandeles kabahari Mante libra katama. Now, keti nimalizie haya maandiko ya kuyasoma. Wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Now, kile kimoja ambacho nataka nikuelekeze hapo ni dominion, the battle of dominion and rejection. The battle of rejection and dominion. The battle of rejection and dominion. Vita ya kukataliwa na kumiliki. Now, tunaona Yusufu anakataliwa na ndugu zake. Maandiko yanasema wakamtupa kwenye birika. So kuna watu watakutupa. Hawajui ya kwamba Yusufu ana ndoto kwa ajili ya taifa. Unajua walienda Misri sio kwa sababu ya kitu kingine chochote, ni kwa sababu ya Yusufu. Kesho tutaendelea. Huyu mliyemkataa ndo atakuwa sababu ya nyinyi kuwa watumwa. Be careful when you are rejecting a person. You will pay it. Ninyi na watoto wenu mtalipa. Be careful when you are rejecting a person. That's why I told you some days here. Nikakwambia ni vibaya sana, mfano mtu baba umempa mimba binti ukaikataa mimba yake. Unapoikataa mimba utalia siku moja wewe na watoto wako. You cry. You pay that blood. You pay the price. Kuna ile unaona mtu alikuwa ndugu yako mzuri ukamkataa. Aya, kuna siku moja utaletewa marafiki wabaya na ndugu wabaya, watakunyoosha. Utakumbuka yule rafiki mzuri Ambaye kuna siku ulimfanyia unafiki ukamkataa. Be careful. Mwambie mwenzio, be careful. Don't reject me. Mwambie uwe makini, usinikatae. Haujui kesho nitakusaidia wapi. Mwambie haujui kesho nitakusaidia wapi. Wakamtupa katika birika, nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua nao wanasema nao tumemweza. Tutaona kama unajua mabirika yalikuwa ni visima. Tunapozungumzia mabirika vilikuwa ni visima vya maji, na visima vya Asia, kwa sababu ni hali ya ujangwa, walikuwa wanachimba visima virefu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Unajua kuna mtu anafikiri anasema wakamtupa kwenye birika ni kama wamemtupa kwenye karai. Kuna karai liko pale, then wakamdumbukiza kwenye karai. I don't mean karai. Na maanisha alitupwa kwenye shimo refu, just a pit, very long pit. Alafu mle ndani hawezi kutoka. Sometimes kuna ndugu zako watakuacha kwenye nyakati mbaya. Don't get afraid. Dominion is near. Aya, nasema tena, dominion is near. Wakati wanasema tumsaidie, yeye ni nani? Mwache akomae na maisha yake. You must know, wakati huo nafasi yako inakaribia. Waache wakuache, wakutupe kwenye shimo. The time will come, they will seek for you. Kuna muda utakuja, nitupeni tu kwenye shimo. Kuna siku mtanitafuta. Mtakapohitaji msaada wangu, mtanitafuta. Kuna sasa tukusaidie mtaji wewe ni nani? Tukusaidie mtaji wewe ni nani? Hauna akili. Hi, come on man. Waache wakudharau. Waache wakutupe. Waache wakudhihaki. Waache wakuone hufai. Baadaye wao watamtafuta. Angalia. Twende taratibu. Wakamtoa wakamtupa katika birika. Na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wanakula chakula, it is okay. Sio mwisho. Wenyewe mambo yao bado yanaenda vizuri. Wanafurahi kwa sababu mambo yako yanaenda vibaya. Waambie bado Mungu hajamalizana na mimi. Piga kelele, sema Mungu hajamalizana na mimi. Hata kama mmenitupa kwenye shimo, Mungu hajamalizana na mimi. Hata kama mnanisema vibaya, Mungu hajamalizana na mimi. Hata kama mnanidharau, hata kama mnanidhihaki, Mungu hajamalizana na mimi. Piga kelele, sema Mungu hajamalizana na mimi.